Angalia hizi vitu ziko hapa, sijui naweza turn vizuri mzione. Angalia vitu imekuja hapa imefungwa na ribbon ya red.
Wewe sikia Jose.
Eh.
We sema tu wewe ndio ulikuwa hapa hivi, so unajaribu juu kamera ilikuchukua sura na we ni mchawi, sasa unajaribu kuficha sura yako.
Ni nani anaongea sasa hivi inaongea naye?
Unaongea na Ramsi.
Ni nani?
Ramsi.
Mimi nakwambia mimi sijakuja huko.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV guys. So today I'm here with another episode. So today is on 28th February. Yeah, Tuesday. So I'm here with another episode. So nimekuja kuangalia Vana hapa. So nataka kujua naendelea vipi na guys, for the suggestion mlitoa ya live. So today on Tuesday tunaenda live na maybe this video kana cheza saa late, maybe already tushaenda live, na kama haijacheza we are going live. So niko hapa hivi, kuna jana mliona visanga ambavyo vilitokea ambazo ilikuwa vitu za kushtua. So leo niko hapa hivi nataka ku update what happened, na kuna vitu zingine ambazo zilifanyika ambazo hazikuwa nzuri, ni za kushtua. So niko hapa hivi so that mjue kwa vipi. So guys, msijaribu kutoka, stay tuned until the end. Na guys, kindly remember to subscribe, like this video and also you can give out your comment. Na for the support mmekuwa mkipeana, nazidi kushukuru. Van, mambo vipi?
Yes. Tuko poa bro.
Unaendeleaje?
Mimi niko tu bro, bado naumia.
So guys, kuna kitu kingine wengi wamekuwa mkiuliza like matiti sijui nini. So guys, kuna vitu zingine hatuwezi onyesha kwa camera because of YouTube. YouTube inasemanga like tukionyesha vitu za nudes nini nini, video ita pull down na channel inaharibika. So I have to be careful, but for now sijui bro, kama unaweza onyesha kidogo ndio waamini, uko na waamini. Unaweza onyesha kidogo. Toa tu hivi alafu rudisha. Toa tu kidogo. Kidogo tu bro. Kila kitu kitakuwa poa. Toa tu kidogo. Onyesha tu hivi. Na utafunika tu. Yeah, so I think zinaonekana. Kuna wengine walikuwa wanasema ni uongo, but I think wameona. So today we are planning for a fundraise na tutaenda live tujue like tutasaidia vipi. Ramsey, mambo vipi?
Mimi niko tu bro.
Kwaje?
Mimi niko tu fresh labda wewe.
Niko poa pia. So jana vitu zimefanyika hapa sana, mlikuwa mnataka kushikana na brother yako mashati. Mlikuwa mnataka kushikana mashati.
Unajua sasa bro, venye wanashinda kila time wananilaumu, kila time wananilaumu, unaona? So mi hata vile vile najua mi sina makosa. Venye anasema mara sijui mimi ndio nilipatiana beti.
The thing is Shedi ameweza kusema kwamba jana vitu zimefanyika mingi, lakini hakuwa anajijua cha alikuwa anasema. Nasikia? Shedi hatujamzoea kuwa mtu mwenye ako hivyo. So kuna wenye ambao umelaumu Shedi mkisema Shedi sijui nini. Shedi ameweza kusema kwamba vitu zile zilikuwa zinafanyika hakuwa anapenda. Alijifanya like alipata hizo vitu. Na huyo msee jana mkijaribu kumpiganisha hapa like mlikuwa mnataka kumpiga msee disappear, akaacha nguo na akaacha vitu zingine ndani ambazo guys, kama unaogopa kuangalia funga macho, but kama unajua like uko ready kuangalia, wacha nionyeshe hizo vitu ndio mjue like hizi vitu zafanyikanga za ukweli. Kuna wenye hawaamini like these things are for real. Ebu unaweza onyesha nini? Onyesha hizo vitu ziko hapo chini, hata naogopa kuzikaribia. Onyesha. So guys, mkiangalia hizo vitu mnaweza angalia vitu zimebaki, hata sisi tunashindwa kuelewa what are these. Tunashindwa kuelewa what are these. Hizo vitu hatujaziguza, zilitoka kwa nguo hivyo, zimewekwa hapo chini. Tunaogopa hata mkiangalia like vitu ziko hapo ni vitu za kiuchawi. So tumeita pastor hapa hivi, tumeomba, tumefanya kila kitu ambacho kinafaa. Na the thing remaining, si kitu tunataka kufanya ni tupate pesa, tumrudishie Betty. Tukimrudishia Betty, tunaomba kwamba kila kitu kitakuwa poa, na hali ambayo ndugu yetu ako hapa, mkia bado upo, hautoki. Bro, kwa sasa una mkia unauma ama haumi sasa?
Saizi ndio nauma vibaya sana. Saizi ndio nauma vibaya.
Unauma sasa. Lakini sasa uzuri ni kwamba choo ambayo ulikuwa unasema unashinda kwenda choo uliwekewa mpira, sasa unaenda choo, si ndio?
Saizi naenda choo tu kupitia kwa mbavu nini.
Shida tu ni mkia.
Mkia nayo matiti jamani.
Lakini bro, Mungu akikusaidia na utoke hapa, Usiwahi jaribu tena, sawa?
Siwezi jaribu tena.
Usiwahi.
Siwezi.
Ramsey, una lipi la kusema about jana na venye hizo vitu zinafaa hapo, zinakaa hapo hivyo?
Mimi sasa hata najua mimi hata niko na uoga. Naona kama hizo huyu ni huyu jamaa.
By the way, unajua ni kama ulipredict jana kwamba msee.
Mimi si niwaambia tu nimefanya tu kuita huyu jamaa, lakini mimi naona huyu jamaa ni bado umeita tu hapo uchawi ingine. Sasa alienda wapi na hizo vitu ziko hapo? Labda hata ni yeye tu ako hapo. Najua mnaweza kuwa mnasema tu hivi lakini huyu jamaa ni huyu hapa hivi. Mimi hata niko ndani kabisa, hata nimeshinda hata niongee nini. Juu pia hapa hivi kuna watu wenye waamini hii kitu. Unajua sisi wenye tuko hapa ni sisi ndio tunaumia by the way. Guys, wazazi tunaumia. Tunaumia si eti hii kitu unajua tunaumia for real, tunaumia.
So guys, kuna a shocking thing ambayo ilifanyika. After that thing ilifanyika jana, huyo bro wa nani, bro wa Betty nilimpigia simu baadaye nikamuuliza, bro, mbona unakuja unaanza kufanya vitu kama hizo vya uchawi? Kumbe ni mchawi. Aliniambia kwamba hakuwa yeye. Na kanasema mtu alikuwa hapa hivi ni mtu different. So kuhakikisha hivyo ningetaka nimpigie simu saa hii nyinyi pekee yenu msikize. Jua pia mimi I'm shocked, nimeshtuka, nashindwa what's happening, but mimi nazidi kumweka Mungu mbele. Mimi I'm sure kwamba hakuna kitu kitanifanyikia. Nikiweka maombi mbele na kila kitu nikimtangulisha Mungu, I know kwamba kila kitu kitaenda poa na hakuna kitu ambacho kitafanyika kibaya. So nataka nipigie huyo msee hapa simu Jose, msikie yeye peke yake alisema. Yeye alikana akasema kwamba hakufanya jambo kama hilo. So wacha nipigie saa hii simu msikie vile anasema, alafu mjue iko vipi. Yeah, so wacha niweze kupigia Jose msikie nyinyi peke yenu kwamba venye anasema kwamba yeye hakuwa hapa. Sitaki niseme vitu zingine watu washindwe like Levyne anatunga vitu zake ama nini. Wacha nimpigie simu. Hello.
Hello.
Jose.
Aje?
Mambo vipi?
Poa sana.
Yeah, so ni Levyne.
Hivi tena.
Yeah, so kuna story iliniambia kwamba wewe haukuwa hapa.
Ah.
So nataka kujua ukweli.
Hivi ni mimi last tukiongea na wewe nilikwambia aje?
Eh?
Eh? Last tukiongea na wewe nilikwambia aje? Nilikwambia mimi niko na shughuli zangu. Vile mnanisumbua mkinipigia simu. Mimi sasa hivi siwezi make kuchukua simu. Hata sijui mbona nimechukua simu yako tena.
Ah, si tunashughulikia ile mambo yetu kama kawaida, tunashughulikia tuone vile pesa zitapatikana.
So sasa hii sawa, mko na do?
The thing is pesa tunazitafuta. Tulipata, si ni kwamba tulipata sasa tuko na 80K.
Eh.
Mnaweza mkazichukua hizo?
Sasa tutachukua hiyo kitu nilikwambia bro, hata nikichukua hiyo pesa nilikwambia haiwezi nisaidia. 8K itanisaidia na nini? Na nilikwambia vitu huyu demu akifanya hizo vitu alikuwa ameuza vitu nyumbani. So yeye tu like tulikuwa tunajua hiyo do ni do inaenda na itarudi. So mimi sijui nini mna bro manze. Simpigie tu sasa nani pigie simu zangu simu ongea naye. Ni nini mnanisumbua mimi like serious?
Okay, so bro, kuna video I think umeiona jana. Au kwa wewe, si ulikuwa wewe mwenye ulikuja kwa nini hapa?
Sasa mimi hata video mimi niko na shughuli zangu bro, mimi nitawatch video zenu nikifanya nini? Eh? Video gani unaniambia ati niliona sijui?
Kuna video jana tumefanya na ulisema kulikuwa hapo, ulikuwa unaonekana wewe ulikuwa hapa hivi. Mwanzo hata video picha yako tukiku video call juzi ulikuwa wewe. Na mtu alikuwa hapa jana alikuwa wewe, lakini unanikataza ukiniambia si wewe.
So Levyne, mimi ushainiona?
Sijai kuona, lakini kuona kwa nini, kwa live call tulipiga tulionganga na wewe.
Eh, na bado uliniona jana tukiwa na wewe.
Ya jana ulikuja hapa.
Nilikuja nikifanya nini jana? Na mimi nilikwambia mimi kama mimi mnanisumbua hapa, mimi nitakuja hapo nitajua nikuje mtanifanyia nini? Like serious. So mnataka ni like Levyne manze, acheni kunibamba na acheni kunikasirisha tena. Sawa? Tafadhali.
So haikuwa wewe jana, ndio nataka like tu kujua kuna wenye niko nao hapa wasikize tu.
Mimi nitakuja aje? Mimi nitakuja aje? Mimi ndio niliwapea pesa. Eh?
But ulikuwa but image ilikuwa wewe na sura ilikuwa wewe. Mbona isikuwe ni wewe? Ama uko na twin brother?
Ile hiyo time ulinipigia na video call, hata nilifanya tu mistake, hata sikutaka kujulikana na nyinyi, hata mnijue sura yangu. So sasa hivi mkianza kunifananisha na watu wengine, Levyne, tafadhali manze, msianze kufanya vitu zenye sijui ni nini tafadhali. Eh?
So haikuwa wewe.
Mimi kutoka tuongee na yeye ilikuwa ni juzi ama jana, juzi ilikuwa ni juzi jioni. Ulinisumbua simu hapo hivyo nini nini, mnaniambia tu umepata 8K na nikakwambia bro, hata nikichukua hiyo 8K yes make like kitu yote. Eh, so tena ukianza kuniambia nilikuja kwani ama kuongea na wewe sasa hivi tunaongea nimekuja hapo. Mimi unajua na
The thing is mtu tulikuwa na yeye hapa alitoweka kwa kamera, tukaachwa na manguo.
sasa nyinyi mimi sijui vitu zenye mna deal nazo. Mimi tukiongea na wewe saa hii. Maybe sasa useme hivi tunaongea niko hapo already. Eh? Kama niko hapo tena sasa mniambie. Juu mimi sasa hivi penye niko ni mbali sana bro. Niko na vitu zinanisumbua na siwezi make Kuacha vitu zinanisumbua hapa saa hii ati tena nakuja kuwatafuta. Na nawatafuta mnipee nini? Pesa mtu mwenye aliwapea ndio atakujia. Mimi hata saa hivi naongea saa hii hakuna vile nitamake kukuja hapo na niko na shughuli zangu by the way. Ni ile tu mlitukosea na lazima hizo mimi vile niliambia ni lazima dozi zikuje zikiwa zote. Sawa?
Sawa, alafu uliniambia ulikuwa unataka kuongea na Van, kuna kitu ulikuwa unataka kumwambia, ndio huyo hapa. Ndio huyo, ongea na yeye.
Halo.
We Van.
Eh.
Mimi nataka nikusaidie, nimejaribu venye naweza, lakini mimi ile kitu nakwambia hiyo do 80K venye mnasema bro. Mimi hata sasa like mimi hata nimeambiwa na sister yangu na bado utasumbukana na utaendelea kusumbukana kabisa kama hamjaleta hiyo pesa ikiwa full. Bado utasumbukana. Mimi venye nakusaidia, wewe jaribu tu venye unaweza. Mimi hapo sina uwezo wa kusaidia ingine.
Bro,
Yote mimi sima nilikufanyia na mimi venye mlijuana sijui. Naelewa?
akiwa live bro, jua tu venye unaweza nisaidia jamani.
Mimi siwezi kusaidia.
Wewe ni mwanaume bana.
Mimi si mimi hata mimi ni mwanaume sikatai bro.
Wewe ni mwanaume bana.
Unaona ndio maana hata najaribu kuchukua simu zenu. Kama ningekuwa like na ubaya na nyinyi hadi singekuwa nachukua simu zenu saa hii. Nacheki.
Ai.
So wewe tu fanya vile nimekuwa hata hiyo do like hata kama maybe sasa hivi mnaongea na mimi by the way. Utapiga mtakuja mpige msee mwingine wadanganya tu hiyo pesa sijui nini. Hata sasa hiyo pesa mkipeleka kwa pastor mfanye nini? Hizo vitu hakuna pastor anaweza kuja kutoanisha hizo vitu bro. Si ati ni siri ama ni nini. Mimi najua na ninajua hiyo ni nini mmefanyiwa. Kila kitu najua, nimeelezewa kila kitu na hizo do like mkialeta kila pesa yote ikiwa mzima utakuwa sawa.
Lakini bro, jaribu kuongea na dada yako tu tafadhali.
Mimi dadangu nimeongea na yeye, nimekwambia dadangu ni mtu tunakaa naye. Sasa hivi mlikosana alirudi nyumbani tuko naye saa hii. Mimi hata ukitaka kuongea na wazazi wangu, kwanza wazazi wangu ndio hawataki kusikia story kabisa.
Ungemwambia tu hata achukue hiyo itenyeka alafu sasa tutatafuta zingine.
Hata mimi mwenyewe ameniambia hata sijaribu kuambiwa na nani achukue, sijui ilikuwa ni pesa ngapi. Kuna mtu alimwambia achukue, hakuna pesa anatoa kuchukua hiyo nini. Juu mimi unajua hata sijui ni mimi aliniambia tu like umeamkia sijui nini nini na bado utaumia, unacheki. So we bro, we jaribu tu, mimi najaribu like kusaidia kama brother yangu, lakini mimi hata mimi nimejaribu hata kuwasaidia, mtaki kujisaidia. Mimi nitawasaidia aje? Venye nyinyi mnaona.
Bado lakini hali yenye tuko ndio ngumu kidogo. Mungetuelewa tu tafadhali, yani mniondolee hali tu.
Unajua shida hiyo pesa,
Pesa ni kitu ya kutafuta bro, unaelewa.
hiyo pesa ukichukua pesa ikiwa aje? Ilikuwa nusu.
Haikuwa nusu, unaelewa, lakini hii hali kweli jamani.
Venye niliambiwa.
Ai,
Cheki manze, acha tu nifanye shughuli zangu hapa juu manze niko busy manze, acha tu nifanye shughuli zangu. Wewe kama mtaongea na sister yangu sawa, mimi nimejaribu vile naweza. Na mimi by the way, usiniconfuse na watu wengine tafadhali. Mimi usiniconfuse. Mimi penye niko ni mbali na siwezi nini, hata tuko na sister yangu na tuko home, tuko ocha sasa hivi tunaongea.
jamani, mngenisaidia bana.
Uko mkocha?
Tuko ocha lakini ocha yetu ni Nairobi tu. So hata nikikwambia niko ocha, hadi niko mbali sana like siwezi make kuja kukuona ati unaona. Tuko na shughuli mingi. Like hata sisi tunatafuta pesa, si hata hii shughuli ndio imetusimamisha. Hata sisi tunahitaji kukula bro. Ha?
Ramsey, uko sawa? Eh?
Yeah.
Yeah. Okay. Jose. Jose? Hello?
Hey.
So, mimi nishakuelewa. But mimi nimeshtuka jana mwanzo because mimi niliongea na wewe afu nashangaa mtu mwingine anakuja hapa na disappear alafu unaniambia.
Huyu jamaa anacheza na akili zetu.
Bro, mimi sijakuja. Nikikuja nitakwambia tu. Hata sasa hivi kama mngenihitaji mniambie nikuje na nilikuwa jana, mbona mnipigie simu? Singekuja. Mimi hata sijui mnakaa wapi bro, kitu ya kwanza. Sijui hata Nairobi mko side gani by the way. Eh? Sijui hata mko wapi.
So
So mkiniambia nilikuja, nikakuja, nikakwambia mimi mwenyewe nilikuja.
Ona. Wewe sikia Jose.
Eh.
We sema tu wewe ndio ulikuwa hapa hivi, so unajaribu juu kamera ilikuchukua sura na we ni mchawi, sasa unajaribu kuficha sura yako.
Ni nani anaongea sasa hivi? Anaongea naye sasa?
Unaongea na Ramsey.
Ni nani?
Ramsey.
Mimi nakwambia mimi sijakuja huko. Nacheki.
Ndio nakwambia wacha kudanganye tu wewe hujakuja huku, sema tu wewe ndio ulikuja na juu sura ilichukuliwa na kamera, sasa watu washajua wewe ni mchawi, sasa hujajaribu kujificha.
Sawa, kuna mtu anadanganya ni kama ni wewe mimi najaribu nilikuja nikafanya nini? Nikachukua pesa.
Ulichukua, tulikwambia uchukue pesa tuko nazo ukakataa, alafu ukadisappear hapo, umetuachia hapa vitu gani umetuachia hapa kwa nyumba sasa?
Nilikuja nikachukua pesa nikakuja nayo. Kama niliwaboa. Eh?
Vitu gani umetuachia kwa nyumba?
Sema tu umekuja na kwa kuwa sura ilichukuliwa na kamera ndio maana unajaribu kukwepa watu wasijue ni wewe.
Kuna time naweza nipigia mpate mzazi wangu na ako naye. So mkianza kunishuka tu. Kuna pesa yenye imepotea hapa.
Haya, wacha nikuulize swali, nani alikuja hapa? Kama si wewe, si wewe si
Ukiniuliza mimi nani alikuja hapo, kwani mimi mbona hata sina nini, sina twin brother. So ukiniambia story ati kuna mtu ananifanana hapo nje bro, man, acheni kunichanganya tafadhali. Kama kuna pesa yenu imepotea na mtaka kuniekelea bro, mimi msiniekelee. Oh, sio kama ati ama mtaka kuniroga pia.
sasa kati yetu na nyinyi nani wachawi? Tungekuwa sisi sikiza, tungekuwa sasa hivi tungekuwa tumesharudisha kazini yetu akiwa salama.
So unajua kwanza mnaniingiza kwa issue yenye sijui bro. Kwanza hata sijui mbona naongea na nyinyi wadai.
Tunaongea na wewe juu jana wewe ndio ulikuwa hapa. Tunaongea na wewe juu jana wewe ndio ulikuwa hapa na sasa unaanza kuruka juu ulionekana na kamera, sasa unaanza kuruka ati si wewe.
Kuonekana na kamera kwani kuna makosa?
Sasa si ulionekana ukadisappear. Sasa ndio maana hutaki watu wajue wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi wewe.
Oya sawa, nilifanya nini? Nilichukua pesa yenu nikatoka nayo.
Wewe ni umbwa wewe, hata kama mtaka pia mimi kuniroga mniroge.
Bro, acheni kunitusi tafadhali. Sawa. Ya simu.
Jose. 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 Amekata simu. So guys, huyu jamaa amekataa kabisa na anasema kwamba like si alileta. Sijui cameraman, unaweza mulika hapa hivi. Nitaguza na nini hizi vitu jamani?
Lakini usiguze vile tu, labda unaweza jipata umeshavaa skati hapo hiyo saa hii.
Sitaki kuguza. The thing is, nataka tu nizionyeshe. Acha nilete hii kitu. So guys mkiangalia angalia hizi vitu ziko hapa.
Unajua sasa unaweza jipata umpia umeshamea matiti.
Sijui naweza turn vizuri mzione. Angalia vitu imekuja hapa imefungwa na ribbon ya red. Alafu ukiangalia sijui hizi ni miguu za nini.
Mara za kuku.
Hizi si za kuku hizi.
Hata unakuwa ukija kuwa na makucha ndefu hivyo.
Hizi si za kuku hizi. Ukiangalia tu hii makucha. Angalia guys, mkiangalia hii makucha inakaa kuku kweli. So guys, ndio venye hali ilivyo. Hizi vitu zimeachwa hapa ndani zikaachwa hapa hivi, so we were wondering like what's happening? What's happening? So guys, tunataka kujaribu the solution we have now ni maombi na kutafuta pesa za wenyewe. So guys, hiyo ndio ilivyo.
Je, mimi inaniuma. Ni huyu sasa hivi nyako hivi. Hata sasa hivi bahati mbaya tu hii kitu itoke, huyu jamaa sasa unajua ako uchi. Sasa hawezi vaa nguo.
Sasa hata havai nguo.
Hawezi vaa nguo.
Longi. Si nilikuwa navaanga longi kwani?
Ako uchi, ni mwanaume mwenzako unaweza hata angalia. Ako uchi.
Cha tu no need.
Yaani jamani like bro nakwambia ni ile mateso napitia hapa sasa hivi. Mwanaume mzima alafu mwenyewe pia unaona ni mkubwa ni mzito. Unaweza hata amekonda. Sasa hivi naona tu macho na mapua. Nimuogeshe.
Lakini bro, mazee umejaribu sana by the way.
Huyu jamaa unajua sasa hizi ukimpikia nyama unamwekea hapa akule. Anaweza hata anataka kuninyonga, anasema nimempikia sijui hizi vitu zake. Yaani si hata si yaani bro nakwambia ni ile tu yaani tu.
Bro mazee, God akubless. Unajua umejaribu sana. Ukiwa karibu na beshte yako hivi na ni kuzo wako and you're taking as a brother. Hata kama ulimkosea atakushukuru zaidi. Bro.
Mimi kama singekuwa hapa sasa hivi jamaa hata mngekuwa mnaingia kwa hii nyumba.
Bro, unasemaje? Ambia wafans wenye wako huko, waambie ile kama mtu ako willing akusaidia, kata kusaidia. Itakuwa sawa.
Bana, itaweza kuwa vizuri sana yani kama ningeweza kupata tu ile pesa yani. Na kama mtu yote tu yule ambaye anasikia hapa yani anaweza nisaidia yani nipatie ile pesa. Nirudishiane tu alafu nirudishe hali yangu ya kawaida, nitashukuru sana. Sababu hii hali yenyewe haifurahishi alafu imenichokesha kweli. Yaani inafanya nafika mahali nakata tamaa, nasema hata afadhali kufa ama nini yani.
Ah, usikate tamaa bro.
Yaani naona yani inafikisha mwisho sana.
Usikate tamaa. Usikate tamaa. Leo uncle yako ameenda wapi? Juu sijampata hapa.
Nashtoka akienda kuangalia deal zake kule nje za hela, naelewa sasa hawezi kaa hapa bila, inafaa yeye ndiye anitafutie chakula nini. Kwa saa hizi sasa mimi unajua sitoki, sifanyi chochote. So inafaa niende anashughulika kidogo alafu ndio mimi hata nipate chakula nini.
Sasa uko na uwezo wa kutembea?
We, hatari. Ndio ule uchungu.
Ngumu.
Wewe unasema kutembea, mimi ango anashika ile mguu na hiyo mkono, mimi nashika hii. Jamaa hawezi weka pamoja hivi miguu. Venye amepanua hivyo.
Hata kama wanasema ndio mwaka kupanuliwa. Ni mbaya.
So bro, sisi tunazidi kuomba. So I think wacha tumalize guys. Tutajaribu kuchangisha, tutachangisha kidogo kwa wenye watakuwa na nia kusaidia. Namba tumeweka hapo chini, unaweza ukasaidia na kile kidogo kunachoweza tuma, but tuende live pia tujaribu kuchangisha.
Alafu wacha niwaambie kitu. Wale watu wenye wanakuja hadi kwa video zangu, hata nimekuwa kwa zako nimeona wana comment wanasema eti Shadi mara sijui alikuwa na sijui pesa ngapi. Shadi kama hizo bro, kama angekuwa na hizo pesa bro, sakuange na roho mbaya. Angemkuwa amemsaidia. Lakini sasa kulingana tuko tunajua vitu zitatokea. Bro venye alikuwa pesa alikuwa nafaa aweke kwa nini kwa children's home. Watu wakamkataza, wakampatia idea ya kufanya nini, ya kujenga home. Hizo pesa zote zilifanya ujenzi nyumbani.
Nyumbani.
Tena sasa ndio alikuwa na plan tena afanye nini? Arudi Sasa watu wenye mnakuja mna comment hapo sijui atoe sijui pesa fulani, hizo pesa zingekuwa hata tungekuwa hapo, hata tungekuwa tunaongea hizi story mingi, tungekuwa tushamaliza hizi story zote.
Kazi. Shedi ni mtu wa roho safi. Zote. Yeah.
So watu wenye pia mnasema eti sijui Betty ako sijui ako tu sawa. Ni sawa, wewe utaona Betty ako sawa, lakini ni venye bado pia hajakukuta.
Yeah.
Unaona?
Yeah, na usitamani kukute.
Na usitamani pia ikukute.
Yeah.
Utamsupport juu ni mwanamke mwenzako, lakini Mwenyezi Mungu ako tu juu pia yeye kesho itampata.
Yeah.
Juu mwenye alifanyia kazi yangu hiyo hicho kitu ni binadamu tu mwenye alimfanyia, na yeye alipewa pesa ndio akafanya hivyo. So pia usishangae kesho ukikosea mtu, hata labda ukanyage tu hata nyanya wenyewe, pia akupeleke tu kwa huyo mtu same same tu mwenye alipeleka kazini yangu, pia akufanyie hivyo, ndio utajua uchungu ni nini. Hajakataa alikosa, but
Venye nilisikia nani yake, acha ninyamaze. Sitaki kuficha stories zingine hapa. Yeah, so guys, I think umesikia vile Ramsey amesema. Na guys, for the support mlikuwa mkipeana, thank you so much. For the love mlikuwa mkipeana, thank you so much. Na kuna wenye mmeenda mki encourage. By then niliambia Van hapa aweze ku time anapata kidogo anashoot anaongea kidogo so that mnampatia advice. Unajua Van hawezi kuja kwa channel yangu apitie comments zote ni juu zilikuwa na mchanganyiko. So nikamwambia akipata time kidogo Ramsey anamtengenezea ka video kadogo, anaongelesha watu, mnakuja mnampatia advice. So kwa wenye mmeenda kwa channel ya Van mkampatia advice na kumpatia like mkaendelea kumtia morale na mkamwambia asi give up. Thank you so much. So guys, we'll be going live na kwa namba nimeweka hapo chini, ukitaka kusupport chenye uko nacho kutuma, tutashukuru sana. So guys, until next time, thank you so much. So hizi vitu tunafaa tuite pastor akuje hapa tuweze kuomba.